Ah, acha nipige intro.
Si yako.
Wapiga intro gani? Welcome back to another Zoza Sportscast episode, and today we have
Oh, this is my set. Hey guys,
Sikia huyu jamaa ati this is your set. What do you mean this is your set?
first time was so good. He had to call me back second time. And today I've come with my guy here. But first of all, first things first, yeah?
Ona intro.
Listen.
The break's over. This is the takeover, man. Football MC, top of the league, my nigga.
What do you mean this is the take?
Hey, my name is Black Mamba, and I'm joined by former Premier League champion, outgoing Premier League champion.
Otile Black is in the building, man. Big shout out to Wildcard Podcast.
Seki vile ananiangalia. You know, by that, I'm showing Otis a new me. Otis anaonanga nikiwa serious.
Yeah.
This is the first time anacheka.
So this is the first time he's seeing you smile.
This is the first.
So big shout out to Otile Black, Wildcard Podcast, Wildcard KE. Big shout out to you guys. Unajua tunaonanga tu jamaa na guruma huko behind the scenes. No jamaa na guruma. So yeah, man. Majamaa, let's just start with the elephant in the room.
Got that.
Tumalizane na hii story.
Ndovu.
Yeah, let's start with Arsenal, man.
Wait.
What?
Arsenal.
Arsenal.
You know, you can take a man out of Thika Road, but you can't take the Thika Road out of a man.
Yo. Utakujia na watu wa Thika Road kwa hii podcast, bro. Unajua ni wengi wanaonanga hii podcast. Watu wa Thika Road ni wengi.
You know, he's ex Thika Road, but Thika Road is from him.
Ex Thika Road.
Yeah. Check it, by the way, Otis, Bonga, nataka tubonge about Arsenal.
House.
What do you think about Arsenal?
The assholes.
What? What? Wait.
Arsenal the assholes.
Why do you think we're assholes?
Mko 2 points.
No, us or the team itself?
You.
Oh.
I think mafans wanakuwa na pressure mingi than the players.
Yeah, for sure.
Right now mko 2 points ahead of City, but you guys are still thinking that you're going to lose on it.
No. Who said we are thinking about losing it?
Hakuna fan wa Arsenal ako na furaha.
No, me, I'm
Hakuna fan wa
Hakuna
confident.
Arsenal say ako confident.
hauna.
Bro, me, I'm confident.
Muna hate watch yeah.
Maybe uko among the 1%, bro, because
No, I remember I told...
Muna hate watch games za Man City.
not so many fans are confident.
No, because they also hate watch us.
Yeah, because wanataka mslip.
Wao wanataka mslip tu kidogo.
Nyinyi ndio mmekuwa hapo for the longest.
Like this.
But hate watching doesn't mean I'm not confident in my team. Yes, does it? Wait.
It might, to some extent, it might.
So yesterday you wanted Palace to lose.
No. Yesterday I wanted Palace to win.
To win or to lose?
To win.
To win. Yeah, I wanted Palace to win.
Mpaka nakuwa disappointed. Ati waja win.
No. Listen, the only reason why I wanted Palace to win is because I don't want us to win the league at their ground.
Uh-huh.
Because when we win the league at their ground, we will have less fans, almost like 3,000 fans.
Does it matter?
It matters. It matters.
Why?
Z! At
Si mko na
It matters. Listen,
the end of the day, you guys are carrying the cup.
parade? Mko na parade.
Listen. What matters to us when we win the league away is when we win the league at Anfield, Etihad, Old Trafford, or the Tottenham Hotspur Stadium. But bro, winning the league at the Crystal Palace, Selhurst Park? No. Si tulikuwa tunataka to win at home on Monday. But since Man City waliwin jana, imebaki tumepostpone, tuna win sasa Selhurst Park. That was the only thing me I wanted. Lakini ati kusema ati we are not confident. I'm hate watching because I want
Wait, wait. So whatever I'm getting right now is you guys want to win at a bigger stadium, but not Selhurst Park.
at our stadium, our own stadium, so that the fans, listen, we've been waiting for this thing for the last 22 years.
Your own stadium.
Full.
You've not won it for the last 22 years.
Exactly.
So it doesn't matter even if mkiwin kwa kibanda.
So we've been waiting. No, it matters. It matters. Do you know why?
It doesn't.
It matters because there are people who are holding season-long tickets at the Emirates Stadium. They won't be able to see or feel the emotion of winning the league.
Si mko na parade?
Si kuna parade.
That is delayed gratitude.
You guys are going to take the celebration to the streets.
Hakuna. If you're talking about delayed gratitude, what about us?
So at
Time to win, time ya COVID.
Exactly.
Kulikuwa na lockdown.
Now that's a good point.
Mafans hawata easy access your stadium. And then hakuna parade. So you see, that's why people say hii ya last year ilikuwa more special than the other one because we had fans. Kulikuwa na parade and stuff. So for you guys, I don't think it matters because based on the way the season has gone for you guys, na hiyo pressure, the last minute imeanza kukick in mpaka City waka equalize your points, then City waka slip up na Everton. Haimatter place yenye mnaibebea. So long as mmeibeba.
Besides, I didn't know kama mtaipeleka Selhurst Park. Au fans wa Arsenal watakuwa nje ya grao,
Yes, wengi.
But good thing about Selhurst Park is also it's in London.
wanangoja nje ya stadium.
Yeah, it's in London.
Yeah, they'll be waiting.
So hey, ingekuwa tumeenda kushinda kwa Bundus kama hao niggas.
So parade inaanzia tu, eh?
Anyway, yeah, so at least I've broken down whatever you guys think that you're not confident. No. The only thing that we are looking for is winning it in our ground with our fans looking at it and feeling the emotion.
Yeah.
You get? But history ingine, bro, I actually wanted City to close down the gap to 1 point so that they can feel it.
Yeah.
You get?
Yeah.
Like you see that meme ya thieves gives, no, mob gives thief water so that they beat him again. Yeah, like tumewaleta close, mumefika, yeah. Fans like Lotan, fans like Kikiruto, you get? Like akina Tonio Kibbs, I feel like they were so close and then they miss out on it.
Yeah. Kinanet.
You get? Exactly.
Yeah.
So me actually mean hiyo school of thought ya nataka alafu pia hiyo emotion, because I've never felt this way. You get? You felt it twice. You felt, okay, mimi sijui kama umefeel.
Mi nimeifeel, bro.
Wapi? The last time your league, your team won was 2013 ukiwa class 8, class 6.
Eh? Si ndio, si nilifeel hiyo time. Na ulikuwa class 6 pia wewe.
But mimi sija feel kufeel
Ulifeel hukufeel? Ulifeel 203 202.
mi sikufeel. That's what I'm saying. I'm feeling it for the first time.
He was a fetus.
Exactly, alifeel tu Kisumu kwa ndani, bro.
So that I'm telling you, what am I telling you guys? I'm saying, yeah, like, this is the first time I'm in this spot, and I didn't want us to win like 5 games in which to feel anything.
Yeah.
You get? I want it to take me down to the, like, you feel, yes! That after 38 games, niko na hiyo gratitude. You get?
Yeah, I get.
But you get what I mean? Lakini mimi, as at now, right now, vile nimeona tumefika Champions League final, bro, I'm confident in my team.
Yes. Yes.
I know, like, that has given us the confidence we needed.
Kuna virus imetokea inaitwa
Hantavirus.
the gods of football.
Yes.
Kindly rain down before ifike ase.
Control.
Control hii kitu.
Control bana.
Nullify the season.
Why ingekuwa nullified?
Yetu tulikuwa tumeshinda hata before COVID hit vizuri.
Haiko by the way, haiko imenini, haiko imekanyaga ground vizuri.
Sisi tulikuwa 20 points ahead of City.
So why, listen, as a Liverpool fan, why would you want the league to be nullified just because Arsenal is going to win?
I just banter, but I'm happy that sahi hakuna si City inachukua tena. Unajua kuna hiyo break sasa.
Boss, you know
Like walikuwa
It's I think when was it
recently,
wanageuza EPL inakuwa Farmers League.
last season? Watu walikuwa wanasema imeanza kwa Farmers League kwa sababu
I think,
It is kwanza ile 4 times in a row it was a Farmers League.
ya
you see, on Monday, okay, let's face it, yeah, the strongest club in the league from London has always been Chelsea for the past few, like for 20 years, for the past 2 decades, right?
The past decade, yeah.
It has always been Chelsea.
yeah.
You know the crazy stat I was given on Monday? The last time Chelsea won the league was 10 years ago.
Wamesha clock 10 kweli zi.
2016, time ya Conte. Boss, we were still in high school.
16 si ilikuwa nini? 16 ilikuwa Leicester.
Leicester, 15-16 was Leicester, then 16-17 was Chelsea.
Hey, time is moving fast.
Time, bro, imagine Chelsea, the last time Chelsea won the league, and they apparently have been the strongest team in the league from London. 10 years.
But I think
So that we imagine now from 10 years, City has won it and Liverpool. Only 2 teams have won it.
yeah.
Wa
Hiyo imekuwa Farmers League.
Na ni Farmers League na ukiangalia the most dominant team yenye imebeba hapo sana ni City.
City. Yeah, because you guys have won it twice.
Yani City. Sasa like right now na feel ni kama Klopp alifanya injustice. When imagine alikuwa na chase league na umse every time we at some point we clocked at 97 points.
You know?
I kid you not. Sisi ndio tunaenda kukua cooked Arsenal wakishinda hii ligi.
Obvious.
Yeah, you and Chelsea.
Because the last time we won it ilikuwa 20 yeah, 12-13.
12-13.
Nilikuwa nadhani ni 10-11.
12-13.
Uhuru hata kuwa president.
Shit. Hapana.
Uhuru was president.
I was not president.
12-13.
13. He was president on 13 when you won.
Yeah, sawa kiwina kwa president.
Yeah.
That's 10 years gone.
So yeah, bro, what are you doing in the league, man?
The next laughing stock.
15 years gone.
Nini?
13 years.
Sisi next season.
Yeah.
15 years.
Next season tunachukua ligi, bro.
15, bro.
Next season tunachukua ligi.
Ligi gani?
Wait, by the have you guys seen that
Premier League.
Ile Asia.
story that you guys are giving Carrick the permanent position? What do you think about that?
Yeah, I've seen it. Now, I think I'm also going to back Saddam on this. First things first, Carrick did a good job akipiga caretaking. Unachiki venye caretaker anapiganga shughuli kwa ploti. Carrick did a good job kwa story ya caretaking. But now, here's the thing. We need an aggressive manager. Like, kichwa ngumu, kichwa mbaya. You see what Guardiola did to Man City venye aliingia? We need something like that. For example, Chelsea was supposed to sign Luis Enrique recently. Ama, this season ama last season.
No, before he went to PSG.
Hiyo. Walikuwa msign. Ona kenye sahi Luis Enrique anafanya PSG. Unaona venye ana move mad. So us, we need that type of manager because Manchester United tuko na one of the largest fan bases in the world. Na ndio ufurahishe hiyo fan base unahitaji coach mwenda wazimu.
But I think Carrick amedo so well right now. Because there's some debate yenye imetokea angeanza season ati mngekuwa labda pia mna challenge the league.
Hii itakuwa tu kidogo.
Kuna debate ingine pia imetokea ati ligi ingeanza January, ndio mngekuwa mnashinda sasa ligi.
Usikisidhani. Brother, kitu ya kwanza unafaa kuwa unajua, we as Manchester United fans tunakuanga delulu, bro.
Ulicheki?
Proper.
Kumbe mnajijua.
Tunakuanga delulu.
Wanakuwa delusional.
Si uongo, bro.
Yeah.
Tuna riding on old glory vibaya sana.
Delusion.
We've been saying it from time and time again.
Delusional fans in this world.
Hiyo hadi wanaweza kunikujia kwa comment section, hii ina shida. Na, lakini ni ukweli.
Mimi from the start nilijua Carrick is not fit for that job in terms of status ya United na Carrick, unless mmeamua kukuwa mid-table team. But ukiangalia sahi, obvious ana perform 'cause one game per month, definitely you expected to win, yeah? Your team is always fresh and stuff. And then alikuja akafanya players wacheze two place wanafaa kucheza. Go and express yourself. Mainoo, wewe ni 8
Yeah, there's nothing special.
Cheza.
and hakuna kitu special. There's no tactical unze yenye unaweza sema umse anajuanga ku
Control your situation ya formation.
hakuna, there's nothing special about the team right now yenye unaweza sema Carrick is a long term project, because if you look at the way ali handled, seme kwa mfano kitu kama, I would say this again, Amorim was taking United to the right direction in as much as watu wa United watakangi kusikia hiyo story, because tangu Amorim atoke, Mbeumo hayuko, Amad pia hayuko.
Ni ukweli for sure.
Amad hajakuwa na goal and assist the past 16 games or whatever, and these guys were the firing ones kwa time ya Amorim, si ndio?
Yeah, Cunha. Also Cunha, right?
Cunha amekuwa Cunha inamfavor hii system, inamfavor yeye na Bruno.
Cunha amekuwa, bro, he's been there.
So I think like Mbeumo anaweza leave by the
At the end of the season.
itakuwa funny because anaweza kaa one season, and Man United fans wengine wanasema aende, ati we ni Mwafrika, amefake miaka and stuff, and I'm like, no, ni system in favor. The same way mlikuwa mnaona mtu kaa Mainoo na huyu number 6 CDM ndo nani, Casemiro, waende, ndo the same thing ina happen sahii na Mbeumo.
Casemiro. I think kenye Carrick anafanya sahii ni kenye Slot alifanya na timu ya Klopp. Unachikio season yenye Slot alishinda ligi,
Ali maintain.
alimaintain tu kikosi ya Liverpool ya Klopp. So kenye Carrick anafanya, amemaintain kikosi ya Amorim, lakini ameambia tu kila msee, fanyeni kenye mnataka kufanya.
Nyinyi,
I think hiyo ndio kenye ulikuwa unasema, sio?
hiyo ndio kilikuwa nataka kusema in terms of team ingekuwa patient na Amorim, because you are not far off from top 4. Hamkuwa far off, mlikuwa sijui ni 3 points ama sijui ni 2 points. I think ilikuwa 3 ama 5, because hiyo top 4 this time imekuwa mediocre.
Yeah, okay. The reason why actually it seemed like they were far off from top four, I think, is because also the league at that time was close packed. You remember? There was a huge gap between P1 and P2, and then up between P2 and sijui uko P13, nyi wote mmeshikana like
Yeah.
Ilikuwa tu ukilose game moja
1-1.
Yeah.
Ukilose game moja umerudi number 18.
unajipata hata namba 18.
Yeah.
Yeah.
Ukidraw game moja, ukishinda game mbili consecutive, uko number 3.
So that was the reason it was being magnified that much.
But Amorim was in the right direction and right trajectory. Na ukiona venye team ilikuwa inacheza, kulikuwa na some control and attack. Au attack tu ku attack. And if he was given time, I feel like angepeleka United hiyo level yenye United ingetaka. But sasa mmeshaharibu career yake.
Ona sasa tushamfanya ashaingia depression.
Still young.
Unajua sasa hii amesema this next season hafanyi managerial position yoyote,
Ashaingia depression. Yeah, but akona pesa.
Who?
Yeah, akona do.
anaingia kustudy the greats.
Amorim.
Ako sawa, akona pesa saizi.
Amorim.
Mmemlipa do enough, so anaweza relax, achieve.
Speaking of nini,
Ah. Mbona mi hutaki niseme story yangu kuhusu Amorim?
ebu sema basi.
Kuhusu anaitwaje?
Sema nani?
Carrick.
Carrick.
Karaoke.
Ona sasa hadi ulikuwa umesema mtu alikuwa anataka kuongelelea.
No, so you guys know my memory, yes?
Zivida goldfish.
Yes, you know how I struggle with memory. Sasa acha niwashoke.
Unaanza kudedi mapema, dementia inakupata, bro.
My 2 cents on this is that first of all, I think Man United should study Real Madrid.
Yeah.
You get? Because I mean, United is the Real Madrid of England, right? But at least
Wacha bana. United, Real Madrid na wana Champions League.
Brother, I support Real Madrid, lakini hapo umekanyaga kidogo.
Wacha.
no. In terms of
But explain, wacha
Wako na Champions League tatu.
no, in terms of stature and also as a business enterprise, you get like Real Madrid, the two biggest clubs in terms of stature and name is Real Madrid and Man United.
tuone train of thought yake tucheki.
Uongo. Hata Barcelona is bigger.
Barcelona is not big as Real Madrid.
Brother.
No, Barcelona is not big as Real Madrid. But
Barcelona is bigger than United.
Barcelona is bigger than United.
nah.
100%, bro.
This
100% false.
Ni venye tu deni.
guys, no. This guys almost, no, 100% false.
100% false.
These guys last season almost went to the relegation. You were number 15, right?
Tulikuwa number 15.
These guys were number 15. You get?
They gave Spurs their first
No, okay, sawa.
trophy after sijui how long.
It's okay. It's okay.
207 ama 201.
Yes. They gave Spurs their first trophy.
It's not
Yeah.
But I want you to look at my train of thought, right?
okay.
Uh-huh.
These guys almost last season were P15, right?
But I want you to look at how they went into the market. They didn't go broke. Barcelona, if they go 3 seasons without winning the league, they're almost broke. Barcelona had to sell the naming rights to their stadium. They almost even brought Brazzers. Is it Brazzers or Pornhub?
Almost brought.
Boss.
That's crazy, bro.
Yeah.
Naweza kuinterject?
So listen. I mean, okay, yeah, the financial situation
Brazzers is crazy.
in England and Spain is very different, right?
Eh.
But I want you to know how big United is as a club.
Umesema story ya pesa na stature na nakuja hapo kwa pesa.
Yeah, kuja hapo kwa pesa.
Finya.
Nikuja hapo kwa pesa. Sahii Barcelona inatengeneza stadium ya 100,000 fans, ndio?
Eh.
But unajua ni wages ngapi wameingiza hapo?
Capacity. Ni sawa, hiyo ni capacity ya 100,000.
Uh-huh.
United roof yao ina leak. Wako na mapanya. Wako na microwave ile yenye Ronaldo alitumia akiwa akijoin 202 ama 2 what? Akijoin hiyo team. Wali have ku cut off staffs.
Equipment bado ni same since kitambo. Nothing has changed.
Yani ni juzi tu ndo wametry kuchange change sijui wali, but in terms of stature and finance hizo timu mbili hazijui kuraniwa, because at some point Barcelona ilikuwa na splash two na ma contracts and then our balance books. Same thing to United. How can you let go of Pogba bila buyback clause, alafu anaenda na shine huko, mnamsign tena 80, and then anakuja mnaona nikaa na flop tena, mnamuuza at sijui 20? Hiyo ni business gani? Aya, huyu mjamaa ko Betis anaitwa nani?
Antony.
Antony.
Antony. Bought him at 100 M.
No. Antony was never 100. It was like 80.
Wewe wacha bana, eti gani? Plus add-ons inakuja 100 bana.
Okay, sawa. Okay.
Mbona unatoa add-ons?
Because add-ons ni vitu ndogo ndogo.
Ni biz.
Add-ons ni vitu kama, let's say for example, unakumbuka vile Martial mulimbuy akiwa na ile Ballon d'Or clause. Like such clauses, like if he helps Man United win the league, you give, what team did he come from? Porto ama Sporting?
They're not kidogo, because you know Arsenal is going to pay Palace 10 million.
Crystal Palace, 10 million.
Hiyo si kidogo.
Exactly. So if you say that, we won't add the 10 million that you're going to give Palace.
Oh, so kwa nani Florian Wirtz mnataka kuweka add-ons, lakini kwa huyu hamtaki kuweka add-ons.
No, I've never added add-ons. Hao ni watu wengine wa banter. Me, I'm factual. There's a thin line between facts and banter, and I'm normally there. So mimi kwangu, by the way, umeleta how business is structured. Yes, Man United is run shit, but as a business, they're enormous. They're a magnitude of,
Not as a business, as just a name.
as a exactly as a name.
As just a name. All past glory.
This bro, have you seen their stocks in the stock exchange market?
Yeah.
So yeah, this club. Okay, so ume deviate point yangu. Nilikuwa sema
Sijadivert, nimekwambia tu ukweli kenye unaleta ni naweza kuambia Liverpool ndio currently
No. Arsenal currently.
ni kuna earnings na kuna kuown. Unaget? Ukiingiza 1 million leo na mimi nakuwaga na 10 million na mimi nimeingiza 200,000, haimaanishi umenishinda.
Okay, like, by the way, unaona financial struggles zenyu and your facility issues, like kama stadium kuleak, ama microwaves, ama gym kuwa like outdated, I will take it as per the manager who was there.
Yeah.
You get?
Why manager?
Because listen, Arsenal currently are enjoying a magnificent stadium, right? It's not the likes of Spurs, ama Etihad, ama pana Anfield tumewashinda. But it's magnificent, right? It's modern, state of the art. Why? Because the manager who was there decided to take a loan, and he himself was the security. Alienda kuchukua loan, akaambiwa, "Hey boss, we will give you this loan, but show us that you'll be here in the long term till you repay this loan." You get? So he bet on his future for the team, for the club. You get? I'm not saying Sir Alex should have taken the loan, but I'm saying Sir Alex should have looked at your facilities and be like, hey, but things are growing old.
But by the time he was leaving, the facility was per standard hiyo time, 2013. We're in 2026, 2025, bado mko na mabati, mabati na leak stadium.
10 years down the line. 10, 13.
You're making all those money then unasema na bado mabati na leak. Kuna mapanya. Kulikuwa na sasa outbreak ya mapanya.
Oh, obviously panya itakuwa mali kuna maji.
Outbreak ya mapanya. Si
By the way,
Si panya ma.
panya.
nyinyi ndio mmeleta hantavirus.
Nani?
Hizo panya zenyu za Old Trafford.
Si ndio maana tunataka ligi iishe.
Nullified.
Amuoni?
So unaona hiyo point ya nikisema ganji inakam na hiyo aspect ya I'll give you a model. Unasema hiyo ni Wenger. Wenger akitoa Arsenal penye ilikuwa, Arsenal haikuwa that Arsenal. Wenger ndiye amefanya Arsenal ilikuwa Arsenal, by the way.
Yeah.
So to him it was like a baby project yangu. That's why alianza kuleta wase kutoka academy, wana shine, anauza.
Wanawapeleka the same.
Naget academy, sign from the small small academies, anakuleta, Anaiva ndio anarudisha hiyo do.
Yeah.
That was a proper well run club.
Mm-hmm.
Na ilikuwa ina work cause mlikuwa mnashinda ma FA here and there, ma Carabao here and there.
Top four consistently.
Top four consistently in Champions League, una get.
We are getting the Champions League money, yeah.
So hiyo stability ilikuja na Wenger.
Sa. Yeah.
United imekuwa from kitambo a powerhouse. Same thing na kitu kaa Liverpool.
Yeah.
The reason why we like,
No, I'd also say by the United is like Sir Alex's baby.
yeah, in terms of trophies.
Yeah.
Yeah.
In terms of trophies, because he stayed for 26 years, you're definitely utakuwa na impact.
Mm.
So Liverpool and United zimekuwa top. In terms of sisi tulikuja tukasuffer 2009 to 2010, 2011 hapo, because we were almost going to into administration. Juu ya do.
Mm-hmm.
Niyo control ganji, niyo ganji.
Mm.
Our former nini owners walikuwa wanaitwa Gillette sijui and who, walikuwa na squander do. Ununi unabuy lakini hau balance books. Na ndio kitu ilikuwa inapeleka Man United. So some point Man United ilikuwa broke.
Mm.
Hiyo kubuy high, yeah, hiyo ndio kenye pia inasumbua Barcelona.
Si kama tu Barcelona.
You unabuy players juu ya how many, alafu ubalance, auzi ama au make do enough ku cover up for that.
Mm. Yeah.
So, as I was saying, Man United should look at the Real Madrid kind of way. You know, Real Madrid, before Mourinho, they were being beaten by Barcelona day in, day out. You get why?
Yeah.
Because first of all, yes, they had good players. Like Ronaldo are there, right?
Uh-huh.
Benzema are there.
Uh-huh.
Like, they had world-class players, but their mentality was shit. You get?
Yeah.
Like, Barcelona were much more superior than them. So Man United should look at a person like Mourinho. I'm not saying you get Mourinho, but I'm saying you should look at a manager with Mourinho's stature who will come, build your club, build the players' mentality from ground up.
Mm. Yeah, that was what I exactly was saying.
Make sure they are animals.
Yeah.
So, because look at it this way.
Yeah.
Yeah, people might not credit Mourinho at Real Madrid because he didn't win any Champions League.
Uh-huh.
But listen, the 6 Champions League they won in the 10 years of Carlo Ancelotti and Zinedine Zidane was from his groundwork.
Mm-hmm.
You get? Like, it was his seeds. The players he had, the mentality monsters he had created. You get?
Mm-hmm.
Whatever they came and tweaked was little minute details.
Mm-hmm.
Like, yeah, we're getting this machine, it's working. It's like Luki buying an AMG. It's an AMG, yeah? But he's tuning it to his specifications. You get?
Mm-hmm.
The AMG he bought was like, let's say 500 horsepower.
Mm-hmm.
Right now it's at 640. You get? That's the same thing I'm saying. Man United should get someone who will come get Man United as a powerhouse it is. 500 horsepower, big magnificent club, big facilities, everything that's there.
Yep. Uh-huh.
You get?
Yeah.
The only thing that's deterring you from winning trophies right now, it's the belief in players. You guys have world-class players.
Mm.
It's not the belief, it's the entitlement.
The entitlement, right?
Yeah, entitlement.
We need a madman.
Yeah, like,
Long story short.
I don't think even they need, I don't think they need a madman.
yeah, Mourinho is mad.
What do you mean?
These guys need to understand they are a shitty team at the moment.
Uh-huh.
Unaona
Uh-huh.
Yeah, it's like Arsenal. It's like Arsenal tulikubali.
venye Arsenal walikubali?
Eh.
And then sasa ikakuwa you're not going for those big names. You're not going for those big signings.
Uh-huh.
Unasign tu watu decent wenye unajua watadeliver na bila attention mingi.
Yeah.
Someone that will come to the team.
Yeah.
Because that's why it happened last season ikawork na Mbeumo and Cunha.
Yeah.
They were not from the big teams.
Wolves na Brentford.
Wolves na Brentford.
Yeah.
But walikuwa na hiyo consistency na hiyo performance yenye wameleta kwa Premier League. So you know that ukimleta hata struggle na kuadapt.
Yeah. Yeah.
Yeah, and also you should like, okay, we're going to glaze Arsenal too much, but I feel like it was a well-run club. Look at someone who's like, for example, the cog of our team right now, Saliba.
Mm-hmm.
Saliba was bought in 2019. He went to Marseille on loan, right? Was it Marseille? Or it was Marseille, right?
Let's see.
So he went to Marseille on loan. Several loan spells, actually not one, several, right?
Mm-hmm.
To build, first of all, his game time, to build his physique, to build everything about him as a player. You get?
Mm-hmm.
Like, to get him in the right shape to be a decent player.
Mm-hmm.
Oh, God.
Saliba, Marseille, to build him.
Yeah. So right now he came back. He got a team that didn't have any pressure, right? But then he had everything that he learned from the loan spells that he had. You guys have taken several players from Arsenal on loan, right? Not on loan, from the academy. Heaven.
Mm-hmm.
And there's another guy, funny long name. You bought him from Arsenal's academy. Instead of just making him stay there because he learned the Man United entitlement, take him.
Was it Obi, Chinedu Obi or something?
Yeah, Obi.
Yeah.
So instead of you just putting zero grazing him there, as in apelekwe loan, learn something else because you've seen something in him that Arteta saw, but he has a lot of talent right now. So take them, give them the same thing Arsenal is doing with Nwaneri right now. When Nwaneri comes, he'll be a monster. You get?
Says who?
So, says me.
You're not guaranteed.
Me, I'm guaranteed. I'm guaranteed. So just look at the steps that people take, and it will be right there. So Man United as a team, I think you should just accept.
United should have stuck with Amorim. That's what I'm going to say. United should have stuck with Amorim.
Okay, even before,
Amorim hakuwa na hiyo high profile. Amorim alikuwa a young coach, a tactical coach mwenye angegrow na team, na team ilikuwa imeshachukua blueprint yake. He didn't have the right personnel, but he was getting there.
yeah. By then mngebaki na huyo msee.
Speaking of Real Madrid, majamaa, kuna kitu Florentino Perez amesema. Mbappe is untouchable. We were having this convo some weeks back with akina Jonito. Na tulikuwa tunasema there are some two players in that team wako na kiburi mingi. We have Mbappe and we have Vini. Now, I sided with Vini and I said Vini should be the one to go.
Yeah. I also agree on that.
I said Vini should be the one to go.
To go ama to stay.
To go.
And
Aishie. Why? Because that guy is usually whining a lot.
exactly.
Tunataka tu kucheza ball, hakuna story ya kuongea, unapiga piga kelele nini, tucheze tu ball, tufunge hiyo story.
Diva.
But now people are saying Mbappe is the problem. Why? One, recently when the people were, I think when the guys were home wakipiga recovery zao, yalienda na mama vacation, bro.
He was injured.
Wakaenda vacation. Sasa unajua usually people are riding with the mentality ya Cristiano Ronaldo. When you're injured, what should you do?
Stay with the camp.
You and Pintus mko pamoja, mna recover like mko pamoja.
I disagree.
Aha.
I disagree because tuseme umeumia and then recovery yako, because you know whether Spain inakuwaga ni Mombasa
Mbona?
Wewe
kinda. So you need, asi unaona, yes, Ibiza.
umekuwa Spain.
Asanta.
Buda, hii bidhaa hapa sikudanganye.
Ni hello, hello, it's still the same.
We, amekuwa wote.
Wait, wait, wait.
This is the same hello jua. So ukiangalia recovery ya players huko wengi huo struggle, so utapata msee atapelekwa place anaweza acclimatize nayo. That's the reason why Dembele alikuwa anapata injuries na haponi, kama umenotice. Dembele hakuwa na recover vizuri akiwa Spain, lakini sasa ameenda France home, unaona hata apati mainjury venye alikuwa nazo kitambo na akaona.
Na kuon.
I think weather work inakuwa big part time ya recovery. So Mbappe alipewa off na ameumia, so labda alikuwa anaenda recovery, obviously labda ba mamazo kwako kama mnaenda, hatujui nini walikuwa na huko, lakini watu wengi watachukua ile kitu yenye wanataka.
Ni ukweli.
Umse ameenda vacation na sisi tuko training.
Ni kama British media kiplani.
Yes, mse atachukua kenye anataka na ride now. Clickbait siku hizi ni nyingi sana.
Yeah.
So I feel like Mbappe was being judged harshly on that situation.
Yeah.
Na hata angekuwa camp, nani anasema wa training? Hasa life yao yote wanashindanga kitrain.
Wanaamka wanakula ball, wana dose ball, wananyora ball.
Exactly. So mse hata one day ama hata 2 days mnataka kumkazia.
Enye itakuwa noma kwa sababu pia masaa ingine aside from hiyo situation ya Mbappe, kumekuwa hadi na mavita kwa locker room, bro.
Yes.
Unasikia anga Valverde, mtu mwenye expect apigwe. Unajua mimi najua anga Valverde kuanga kipowerhouse.
Hata sikuwa naelewa yani hiyo ilitokea Tchouameni.
Ati Tchouameni amepiga Valverde ki knockout. Aje unaanzaje kufikiria hivyo? Valverde anapigwa knockout. Na the reason as to why I'm saying this is tunaweza equate na bao zenye Valverde hufunga. Hizo ni bao za power. Mguu imekanyaga chini hadi glutes imekaza hivi, bro. Uone, na si ati amefunga bao mara moja mara mbili, ni mara kadhaa. So kusikia mpigwa kidevu na mtu kama Tchouameni, bro.
Lakini unajua, honestly bro, Tchouameni ni Mwafrika bana.
Lakini still unajua na expect tu jamaa ashield hiyo impact.
Hizi bana, black skin, black lives matter.
Lakini hiyo nani noma.
Black don't crack. Hawezi, angepigwa tungemshukisha heshima. Tchouameni ako sawa, knockout. Msa kuleta upuzi, knockout. Like to be honest, your club, your dressing room sasa iko na diva mingi, uko na udiva mingi sana.
Ni ukweli.
Na that's why they need a Mourinho. Mwenye hata kama kwambia cheki hiyo nonsense yako toa hapa.
Na maplayers wa kule kiti.
And hata kubembeleza. Na ataenda kwa Perez na Perez atamwambia na aseme sawa, kama unataka hivyo, kaa na hiyo timu yako.
Unajua kwanza alienda huko na some few things that he wanted kwa contract yake. Alisema if he's going to go to Real Madrid, He wants his own staff ibaki. Kuanzia coaching staff hadi medical staff anawataka wabaki. I think another thing ni he wants his own players also.
Anataka control.
So I'm thinking watu wanaenda kufutwa.
Obvious kuna wale atakuja seme wewe attitude yako siwezi hapo.
Wait. Hii story ya Mourinho kwenda Real Madrid is 100% true. Confirmed.
Talks ziko advancing final stage apparently. As of today morning.
'Cause tell me who would want to go to Madrid right now. Na control yo ego iko kwa yo changing room.
Nobody, bro. Nobody. Unajua hadi kulikuwa hadi na rumors Klopp alikuwa ingi hivyo akasema z.
Aezi. Klopp haezi. Hiyo si style yake.
Hiyo naweza. Yeah, easy. The special one.
Klopp hiyo si style yake.
Hadi Stormzy amemu acknowledge, bro. The best rapper in the UK.
So the only madman who can run that dressing room ni Mourinho.
Na
Na atafanya tu abebe ligi. Sioni kama atabeba Champions League.
considering the fact that hiyo ligi yao ya Portugal amepiga invincible season na wako number 2.
Arsenal wana envy mbaya.
Kai!
Who?
Mourinho amepiga invincible season na wako number 2.
Dream, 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 dream Arsenal.
FC Porto usicheze.
You guys, mbona mnaleta Arsenal kwa story ya Real Madrid?
Sijui Arteta alizaliwa yeye ndio second born. Do you know that? Do you know that? Arteta ni second born kwao.
Uongo.
Google say.
Check. Fact. Check encyclopedia.
I mean,
Anyway, nyi mnaonaje hiyo situation ya Mbappe na Vini, bro?
Mi niko team Mbappe on this cause angalia bao zenye amescore sahi in past two seasons ako 95 already.
Uko team Mbappe, sio? Yeah.
The closest msee mwenye alikam in his first two seasons akafikisha hizo namba ni Roro, Cristiano Ronaldo.
Yeah.
Hawa wasee wote unaweza imagine mastar wenye amekuwa Madrid, hakuna mwenye amefikisha hizo numbers apart from those two guys. Na ukiangalia 85 goals in two seasons, ukitoa Madrid ingekuwa wapi?
Yeah.
Ukitoa 15 goals zake za hii season, Madrid hata inge qualify for nini knockouts Champions League.
Honestly.
so mimi kwangu, first of all, mimi ni team Vini.
Vini.
Why?
Why?
Because I want you guys to look at Mbappe's CV, right? He was at PSG. He had all these stars around him.
Which ones?
Like Messi, Neymar,
Messi, Neymar.
Messi, well, at what age?
all those guys. Relax, relax, relax.
At what age? At what age? Mtu amekuja akiwa 30 plus.
It's okay, but unajua hata hujui what point am I driving at?
Si unataka kusema ati yeye ndo issue kwa hiyo team. Naenda amepeleka issue kwa hiyo team. Kwani agenda ni gani?
No, guys. Hebu Otis, nikuulize, huo boys akicheza PSG, unaona hadi nimeswitch. Sasa naongea Thika Road Kiswahili.
I win.
Huo boys akiwa PSG.
Osama, wacha nisiongee mbaya, eh?
Huo boys akiwa PSG. Hakuna time ushaisikia ako na attitude problem. There was a time he wanted a ball passed to him, right? And then he was sprinting. It wasn't passed. He stopped and then he started throwing his hands.
Because maybe anaweza kuwa amemistime your run, bro. If you think about it.
No. No.
He's a player who likes running.
Yeah.
Apendi ball ikontroliwe. Na mtu kama Messi na kucontrol game.
Playing style yake ni kukimbia. Attack, attack, attack.
Tuipange alafu kuna time wata snap nitoe pass. Na hivyo imetoa karibu watu wa sita kwa hesabu. Ule jamaa anataka ball ikikuja turn kome.
Okay.
So he would suit system ya Klopp.
Na yeye labda alikuwa shaona kitu, by the way.
Second thing.
Yeah.
Why was he beefing with Neymar? Neymar is the most chill person.
Hakuwa na beef, walikuwa na beef.
Yeah.
At some point they were.
Yeah.
I think ni ego tu ya nani ndio star place.
It is like,
Hiyo control imetoka kwa president.
sungoje. It is like, where
President wao ni nani?
Wa?
studio?
Wao wa PSG, si ndio?
PSG.
Al Khelaifi
Al-Khelaifi alikuwa amemweka kama mtoto wake.
Yeah.
Same thing is happening where?
at Real Madrid.
With Florentino.
Yes, Perez anamweka kama nini?
Ameweka mtu wake.
So the common denominator here ni
Si yeye.
Mbappe.
Si yeye.
Z,
Hiyo ni
Common
unafaa kuangalia pia.
excuse.
denominator here ni Mbappe kwa sababu he's not the scapegoat.
Z. He's the scapegoat. He's the scapegoat.
He's not the,
I swear Mbappe ni scapegoat.
no.
Mbappe ni scapegoat. Na it's the easiest way ya kusema kuna shida kwa hii team na ni nani Mbappe ameleta. Mbappe akiwa PSG kulikuwa na hiyo video ilitokea Enrique akimpea advice ya this is the way I want you to play, if you don't want, you're not going to make the team, si ndio? It's okay. Akili yo mjamaa ilikuwa isha switching PSG kutoka kitambo. Alikuwa ende Madrid, alikuwa na toingi tu, na hiyo ilikuwa power player president wa PSG na Perez. Perez sahi ukiangalia signing zake aspend do. Big names aspend do. Run your contract alafu utakuja uingie, unaona?
Yeah, he doesn't spend money.
Hiyo inamwakia cause Madrid ni Madrid. But PSG sasa walikuwa wanaona tuna lose mse for free aje.
No. My point was, why was he beefing with Neymar? Why was he beefing with other teammates?
We never know. We never know. Pia Neymar pia anakuwa na tu mambo yake. Mbona alitoka Barcelona?
Because he wanted a new challenge.
Because what? Z.
Alikuwa anataka kuwe star pia yeye juu Messi alikuwa pale amechukua all the
I don't think so, bro.
No, it's the same way.
glory.
Listen, okay, good. It's good that you're bringing this Mbappe, no, Neymar story from Barcelona. Same reason why Sanchez alitoka Barcelona. Because you had this monstrous figure who's overshadowing you, right? You know you have the talent. You know you have everything you got. It takes to be a star. You get? But you're not that star.
Yeah.
Why? Because there's another bigger star shining brighter than you, right? So it's better you move to another pond, you be the biggest fish there. You get?
Yeah.
But Neymar didn't cause any fracas with Messi, did he? No?
You never know, bro. But ni mabeste, hao ni mabeste.
Yeah, the same thing.
Neymar na nani ni mabeste?
Same thing when you're working.
So imaanishi nikikuwa star, no mse akuwe star, no mse, it's automatic tutakuwa mabeste.
No. When you're working.
We can be teammates, but we are not friends. We are just teammates. We work together.
Exactly. Now umebonga, exactly.
Nini hiyo? Nini hiyo? Nini hiyo?
Now that's a good point.
Nini hiyo?
Unataka niseme nini?
Nini hiyo? Nini hiyo?
Unataka niseme nini wewe?
Nini hiyo? Nini hiyo?
We work together, we deliver, but we are not mates.
Amegonga the nail on the head for real.
Tukitoka hapo hivi nje, we are not friends.
Acquaintances, bro.
We are acquaintances.
Sas, exactly, but hiyo imaanishi pia ati mkuwe na beef. Unaelewa?
Ni rahisi sana kubeef na acquaintance than friend.
Hiyo imaanishi pia, like for example, umeangushwa, you're the one who's supposed to take a penalty, unakataa. For example, walikuwa na beef na Neymar because of this, ameangushwa kwa box, but penalty taker ni nani? Neymar. Mbona unamnyima take his own penalty?
Okay, siwezi sema najua hiyo story sana, but kenye naweza sema ni hao ni mabig, ni mafa fa nini fahari wawili wakipigana lazima nyasi ndio itaumia tu.
So
They are big, big names, big egos.
same thing hapo Real Madrid.
Alafu you remember the fact that, sorry, maliza basi.
No, hapo, so he's taken whatever his attitude problem from PSG to Real Madrid. Because here's the thing, let's twende sasa facts on the table.
Hajapeleka.
Kwa CV ya huyu jamaa PSG amekuwa akichase Champions League, right? Has he won any? No, he didn't. The moment he steps out, PSG wins the Champions League. On this other side,
But you guys are kabla uende sana, you guys are forgetting Luis Enrique ni nani. Hiyo ndio kenye mnasahau. Kama ingekuwa tu any other coach sio Luis Enrique, angebeba hiyo Champions League.
Na sasa amebeba two times in a row sasa.
Angebeba. Sasa ameenda two times in a row.
Hii ni ya pili na kam.
Enrique ni Enrique.
no. Listen, I can battle that out. You know why?
Aha.
Because you remember before Tuchel went to Chelsea, he was at PSG, right? He left PSG. The whatever climate that was there with Mbappe, Neymar, and whatever, he went to Chelsea. First time of asking, he won the Champions League. You get? Why didn't he win the star-studded squad he had? He went, won the Champions League. Guess with who? Havertz. Bro.
Wacha ni kuexplain hiyo part. It's a point yenye musema wase awangaliangi the wide thing about your team ya PSG. Apart from hao mastar unasema wenye Tuchel alikuwa nao, name any other person.
See,
Name any other attacking talent yenye unajua. Compare your time, your team na ucompare hii team sahi. PSG front 3 yao hapa ni front 6. Wote ni masters. Kuna Desire Doue, kuna Barcola, kuna Kvaratskhelia, kuna Dembele, Kvaratskhelia, kuna Dembele,
mbona umesema hiyo jina haraka?
Unataka ngoe?
kuna Kvara, kuna nani?
Ehe. Desire Doue.
Desire Doue nimesha name.
Boss. Ah.
Kuna nani mwingine?
Oh.
Like wako na masters watano wenyewe uko sure wakiingia
Barcola. Wako na masta kadhaa.
Na bado na wao mastaa wakiwa na Mbappe hawezi shinda.
hawakuwa hizo timu wamekuja wameletwa.
Sio nakushow. Sio nakushow sasa Mbappe akienda huko hawezi shinda.
PSG haikuwa na depth. Ukiname tu first 11 ya PSG back then before Luis Enrique, hakuna mtu mwingine star ungekata kwa timu yako. There was no one.
So I think venye hao maplayers walienda ndio waliwaidoza kununua hao maplayers wenye underdogs hao.
Exactly. Hawakuwa gonna invest on depth. Like PSG ungeka tu first 11 hivyo. The rest nothing, because they didn't need the depth to win the league.
I think naweza emphasize kwa hiyo point ya Otis. Tuko na mentality coach monsters of all time. We have Luis Enrique, we have Mourinho, we have sijui ka Guardiola anaweza ingia hapo.
Yeah, Guardiola ni cheesy. Wewe ni cheesy.
Au mama nani wazimu? Au ni watu wenye hawezi overwrite?
Wapi PSG?
Na ukiangalia common thing ni nini?
Yeah?
Umesema Mourinho?
Mourinho,
Enrique.
Luis Enrique na Guardiola.
Na wote walitoka wapi?
Baka.
Catalunya.
Winning mentality. Results ni sahi, hatuna time ya kubuild. That's why unaona hata Enrique alikuwa anasema, why do we want to think about 4 years in time na tunataka kuwin sahi? In 4 years naweza kuwa nimededi.
Yeah.
Arteta hajadedi.
Is dying slowly but
God forbid next year hantavirus.
kitu iki happen sahi, msibebe league, msibebe Champions League.
Saa hii hantavirus ikifanyika bro, hizo panya zetu za Old Trafford zikiwa kujia.
Wewe mwenyewe utatoka na placard hapo ukiandika hapo Arteta out.
Kwanza inaanzia hapa hivi hadi kwa gate mzee. But anyway,
So to me, your point ya PSG, PSG never had depth. Ulikuwa na name Neymar, Mbappe, Messi. After hapo, name nani mwingine unajua?
imeishia hapo. Alafu ukumbuke pia ima saa ingine hii sijui kama inaweza kuwa heavy point. Kuna Messi, kuna Neymar, kuna Mbappe. Saa Neymar na Messi hivi, hiyo na ilikuwa evident.
Hiyo ndiyo.
But Mbappe alikuwa team Roro bro, fully.
Yes.
So of course lazima kungekuwa tuna vitu zenye zinafanyika pale akuweza zi haiwezi.
Ama rift.
Hata kama alikuwa na acknowledge greatness, iko evident.
Aya, ukisema hiyo point naletanga point ya France national team. Senda alibebesha hiyo team World Cup.
World Cup.
No.
He did.
Yeah.
He did.
Hiyo team enda alisaidia bana.
Bao ya mwisho brother.
Wewe wacha.
Brother, he did.
Angalia hata yenye
2018.
Like hatusemi ni yeye, but he played a massive role there.
2018.
Yes.
2018.
Yes.
No.
Mbappe ndo alikuwa sasa akijiannounce Mbappe.
Mbappe did. Aside from Kante na Pogs.
No.
Ni nani?
Ni nani bro?
Ni nani?
Guys, you guys are overlooking someone.
Who?
Two important people.
Who?
Griezmann?
Hatujakataa.
Zii, hatujakata, tumesema tu Mbappe ali-impact massively bro.
Tunakwambia the star of it, the star of it in all, the star of it in all ilikuwa Mbappe, and then watu wengine pia walikuwa kwa play.
No. Listen, without Mbappe, France would have still won that World Cup.
Azi.
But without Griezmann and Giroud, they wouldn't have won it.
Aya, Giroud hata kufunga bao.
Giroud scored one.
But na feel
No.
Hakufunga bao.
Giroud scored one goal in the entire World Cup. But here's the thing.
Giroud si alikuwa anacheza 9.
Yeah.
Alikuwa kazi yake ilikuwa ni
Tusiwahi underrate number 9. Naweza support man.
Exactly.
hiyo sijakataa.
Hiyo naweza support.
Giroud role yake kwa hiyo team ilikuwa immense. Hiyo 9, hiyo siwezi kataa.
Alikuwa anacheza ka Harry Kane wa hiyo nini?
Hiyo siwezi kataa.
Yeah.
Alikuwa na link up play poa.
Giroud and Griezmann. Without them,
Bro, you can't rule out Mbappe in that.
Mbappe pia hatuwezi mrule out bro.
You can't. Aya, angalia hii the last one yenye walifika wakapigwa na Argentina. Kama si Argentina hiyo hat-trick.
no.
Unajua hata alifunga hat-trick final.
Hat-trick gani?
Ona. Mbappe alifunga hat-trick.
Ngoja, ndio nakuuliza kama si Argentina. Ulikuwa unasema Argentina wamefunga hat-trick?
Nasema kama si hat-trick ya Mbappe kufunga, hiyo siku ya Argentina game hatungeenda extra time.
Ingeishia tu hapo bro.
So acha nikushow. So year 2022, year 2022, it was just France versus FIFA.
Bro, you can't box out, you can't box out Mbappe.
You get?
Zi hapana bwana.
Hakuna kitu kaa hiyo.
It was France versus FIFA.
Bana, hakuna kitu kama hapo
Zi.
When wa Messi.
tunakataa. Mbaya.
Guys,
Left basi uende.
Brother.
Left uende.
Mimi niwaambia si lakini mimi na Roro wamekubali.
mkisikia, unaona zero ball knowledge.
Cut the cameras man. Mfano Messi hey, ni mbaya.
Zero ball knowledge.
Z, it's not zero wallahi.
Zero ball knowledge.
Wewe Messi.
Mimi Roro fully bro.
Wacha bana. Messi wacha
Roro fully.
No, why, boss?
Messi, achana Messi.
Why are you saying it was not FIFA? See, FIFA literally carried this nigga.
Wewe kuenda bana. Kwani FIFA ndo walikuwa wanapeana nini?
Z.
Kadi za pena. Hizo pena zilikuwa
Yeah.
Si tunaongelea hiyo win ya France hiyo.
zinapeana. It was a foul.
Yeah.
It was a foul, it was an open foul.
No, ngoja, ngoja, sawa, sawa. Relax. Anaongelea the final. Sawa.
Mimi naongelea hiyo final bro.
Hiyo final. Sawa. Bila kubebwa, mnadhani mnaweza fika final?
Ngoja, Kolo Muani alikuwa score. Alifanya nini?
Aliuza, alikosa.
Hiyo ni FIFA ilikuwa inacheza.
Ah, relax. Listen.
Wewe waacha bana.
Listen, listen, guys, guys. Don't just be myopic and look at the final. Sawa. Look at everything that happened before the final. You get? You get? Look at everything that happened before the final. The injustices that other guys were getting.
Let me ask you, kuna injustice gani ili happen? Gani ili happen? Niambie tu injustice gani ili happen mpaka VAR ikakam. Tuseme tu atrocities zenye hata VAR hufanyia Premier League teams. Kama hii ya West Ham juzi wakinyang'anywa bao.
Aish, kwanza that West Ham one.
Which one?
Arsenal wamekuwa wakishinda games.
Arsenal bwana, mlipiga foul bro.
Wamekuwa wakishinda games na hizo mafoul, and then sasa wakifanyiwa it's bad.
No. Listen.
Timu
No, mmekuwa mkifanya hivyo.
zingine zikifanyiwa actually wanafauliwa heavily.
Nani anatakoliwa, nani
Ziko heavy.
Gabriel.
Reece James. Reece James anakadoliwa kwa haizi hata songa.
Wako cuddles bro, iko cuddles bro kwa grao. Ni noma.
Awe wacha bana.
Relax.
Hakuna kitu, niambie controversy gani ili happen hiyo time tuseme nyewe.
There's something. Saudi Arabia.
Yeah, niambie ni nini?
Mlikuwa mpigwe na Saudi Arabia.
And then tulibebwaje na Saudi Arabia ndo walikuwa hata wako kwa territory yao.
Si mkabebwa. Boss.
Nani atakuwa favored?
Ni Saudi Arabia watafavoriwa.
No.
Bro, watakuwa favored, wako area yao.
Actually, I kinda feel hizo game za kwanza tatu za Saudia walikuwa na bebwa kiplani juu walikuwa host country. I kinda feel that.
Hata ukiangalia hizo games venye alikuwa anacheza, unaweza tell.
Unajua sasa hivi naweza, you guys, these guys are taking advantage of my shit memory.
What?
No, there's nothing.
We are not, bro.
Haters.
Siwezi kumbuka tulifanyika jana alafu nikumbuke 4 years ago.
Unajua
You guys are wicked.
wewe ndio kuna shida. Wewe ndio kuna shida ujui.
Z. Unajua hizo games za Saudia nilikuja kuzikalia juzi juzi hata. Kwa sababu tulikuwa tunapiga analysis ya games za World Cup na the fact that pia box to box wako karibu kupiga hiyo shughuli ya World Cup pia. Unaona?
Wanaenda World Cup.
Sijui. But tulikuwa tunaongea na Kinan. Ndo maana.
Hata mimi by this, mbona uongee na mimi na mimi naenda Canada.
Unaenda World Cup?
Kufanya nini?
Boss.
Arsenal ichezi huko bana. Wewe relax huko.
Labda unaenda performance ya Dua Lipa, bro.
Unataka kwenda kuona Ronaldo?
But Dua Lipa is performing in the World Cup, right?
Hapana. Ni Shakira.
Speaking of World Cup.
Oh shit. Dua Lipa is performing at the Champions League final.
She performed ya Roro.
Speaking of World Cup, eh?
Yeah, World Cup.
What team do you support? France.
Any other team that iko na player wa Liverpool. Na, national team huko hivyo.
Oh.
Timu yote iko na player wa Liverpool na support until the last itoke. So ukikuja hapo angalie World Cup.
Wow. So timu yoyote yenye iko na player wa Liverpool kwa country una support.
Yes.
So basically kenye mnasema timu zangu zimeingia na vizuri, bro. Tunaangalia Portugal tuko ndani, Bruno Fernandes. For England niko chwani chwani. Hizo zingine, bro.
England si support this time juu hakuna player wa Liverpool.
Wewe kwangi wa South Africa wewe?
Nani mimi? Bafana Bafana mtaniona.
Bafana Bafana naye lazima tuisupport.
I said hao tu ni underdogs, utaona.
Timu zote za Afrika.
We will be there.
Timu zote za Afrika naye tuna support.
Wewe support timu yote ya Africa?
No.
Except Morocco. Sorry mates.
No, I don't support any African team.
Una support?
Siwa support juu ya venye walinini na hiyo towel.
Uko vizuri, uko vizuri. Mimi nilikuwa ngoja Senegal, bro.
Mi siwezi support Morocco after what
Yeah, maybe
Pia mimi siwezi
they did.
Senegal.
support Morocco.
Maybe I support Senegal, but that's just a maybe.
Me, I'm supporting Senegal, South Africa, Egypt of course, Salah.
Okay. Aha.
Ghana. Ghana ama nani ni Ghana.
Congo.
Congo ndani, Ghana. Congo kwanza ni mabro yetu, hao ndo tunawashikilia sana. Wako tu hapa tu.
Mbaya.
Congo number 1.
Hata kama walinyima mtu wetu visa.
Wait, Congo amefika World Cup?
Nigeria, hapana, Nigeria wako, Nigeria wako.
Wait, how did Congo get the World Cup and Kenya didn't?
Wewe unafikiria ball Congo inacheza, sisi tunaweza cheza?
Brother, unajua Congo wako na maplayers pia hatari wame mine. Tuko na Tuanzebe, tuko na this guy from West Ham.
Mwenye alikuwa United.
Anaitwa nani? Aaron Wan-Bissaka, eh.
Wan Bissaka.
Wan-Bissaka wako na Wissa.
Wako na Wissa, wako na team, wako na team.
Congo ni team strong by the way, inakuwaga team.
Wako na team, wako na team. Alafu unajua they are huge na wako so aggressive.
Historia yao hata kiball tu, hata ukiangalia clubs yao, TP Mazembe ilikuwa time fulani Champions World whatever. So Congo is a good team.
Na Nigeria wachezi World Cup ujue. So
So team zote hizo za Africa ni kwa inside. Portugal. I feel Portugal itakuwa weak ikiwa na Ronaldo.
now that's a good argument. That's a good argument.
Portugal will be a weak side wakiwa na Ronaldo.
That's a good argument.
Will Argentina be weak with Messi?
No.
Hapana.
They'll be stronger.
Wewe una suck dick yake.
Ah, Zizi ni ukweli, bro.
Ni facts, uangalia.
It's facts.
Angalia impact ya Ronaldinho sahi if Portugal really needs him.
Listen, acha nikushow.
Unajua Ronaldo si orchestrator kama Messi. Messi anaweza kaa deeper, si lazima kuwe mbele. Anaweza kaa deeper na panga.
Ronaldo tu anakaa tu anaambiwa kaa huko mbele.
Ronaldo ako huko ni wewe lete.
Kaa huko mbele na ufunge. That's all.
Yeah, but sasa acha niwashow guys. The difference between these two people is that Argentina have realized, hey guys, we have someone and we have to play for him. You get?
Hiyo nimekataa hiyo point yako. Endelea tu lakini.
We have to, like, we play to his strengths. We identify his weaknesses, sawa, his shortcomings, and then we play to his strengths. You get? Hizi shortcomings zake tutajua vile tuta cover up. You get? But Portugal on the other side, they have not done that. You get?
Because they don't need him.
No, they need him.
Why?
Listen, you see, you remember how Chelsea was playing to Diego Costa's strengths?
To do what?
You remember how Man City was playing to Kun Aguero's strengths? Or how even right now they're playing to Haaland's strengths.
The people you are talking about were young. You are talking about a 40-year-old man.
Exactly. This is a 40-year-old man who still has his strengths, right?
Z.
His weakness is he can't run back, track the ball and stuff. But if you give him the ball, he'll score.
Wachana na
You get?
I think the role yenye Ronaldo amepewa.
hizo, wachana hizo. Hiyo ni lame, hiyo ni lame, hiyo ni lame.
Listen, if you want a headed goal, you know Ronaldo can jump twice as high as anybody else on that pitch, right?
Fine. Game imeevolve.
You are aware, si ndio? Sasa hakuna msee target ati unakaa hapo unangojanga ball. We have to work as a team. He will slow down Portugal.
Messi won't slow down Argentina.
Messi, nimekwambia ni orchestrator.
Messi will still go track back.
Messi akagi mbele huko ati sasa anangoja ball. Messi anakaa mid, si ako mid. Number 10 anacheza role ya number 10. So number 10 ball kutoka mid kuja 10 na inafaa iende mpaka kwa 9. Nani ako prone ku get ball virahisi? Si ni number 10. Number 9 ako huko mbele anangoja ball. Like Ronaldo is a brilliant player, legend of the game. But no, Messi.
Goat.
But right now service zenye anafaa offer ama kitu anaweza offer to that Portugal team, I don't see it.
Consultation.
Mi sioni. Akae tu labda technical bench.
Hapana. Now here's the thing. Na feel tukiangalia pocha wa Portugal sasa ni nani isipokuwa Roro? Tuko na Goncalo Ramos, right? Goncalo Ramos sidhani ako na numbers mzuri sana za ku
Aya, wachana na numbers.
Okay.
Tunaangalia pia hard work na work ethic. Una imagine ball imepasiwa ikakuwa ndefu kidogo kwa Ronaldo. Kidogo tu, lakini imeenda kwa kona. And then anafaa tu akimbie aichase. Unafikiri Ronaldo anaweza fanya kitu? Ama atarusha mkono?
Sa tufanye juu umesema tu imagine. Sasa imagine, eh?
Unajua mimi naongelea kitu isha happen.
Labda isha happen.
Time yenye Cavani na alikuwa anaitwa Cavani. Cavani na yeye walikuwa team nini?
Who Cavani and?
Cavani na Roro.
Wakiwa United.
Manu.
Kuna pass ilipigwa and then haikukam kwa mguu ya Roro, ikaenda kwa kona. Ronaldo akarusha mkono. Cavani akaendea ball, akarudi akachenga defender. Sasa tena Ronaldo ako, nisaidie ball, ni score.
Lakini unajua labda anaweza kosa hiyo time, labda hakukua kwa A game yake, bro.
Labda nini? Labda nini?
Wacha ni decried woman sasa.
Zi. Hakuna. Kama kwa A game at that time na alikuwa Yanga.
Think about it.
So sai wapi?
Susikie. Sa mentality imepanda, bro. Unajua tunaingia World Cup. So unajua iko aje? Uman anafikiria hivi. World Cup ni June. I have one month. Saa Saudia naye amepigwa conditioning nyingine serious. Saa ni nini inaweza kosa ufikirie World Cup haizi pull performance ingine wazimu?
Nimemuona venye anacheza Saudi na hiyo venye mnasema conditions zake.
Saudi anacheza poa. Unachikia hadi venye wamefika sahii.
But Buda.
Ha?
Jamaa anauza mbaya.
Mtu akicheza Saudi usianze kusema anacheza poa.
Huyo jamaa
Because it always depends on the competition.
What do you mean?
It depends on the competition you have.
The game is universal, bro.
No.
Tangu ende huko hata hajaishinda ligi,
No.
Sasa ndio amebakisha,
ndio unasema anacheza poa.
In as much
tusikie, game imebaki ngapi?
Benzema ameenda juzi.
Ni mbili.
ngoja, in as much as unasema game ni universal, here's the thing.
Game imebaki mbili, washinde. Aha.
Sharp iron sharpens.
Iron.
You can't be iron playing with wood and you expect to be sharp. You'll be blunt. You get?
Aha.
This guy plays with the Saudi, hebu niambie player isipokuwa the imports that they've imported from Europe.
Yeah.
Niambie who else you know in Saudi.
Manatives wa huko.
Niambie. Top talent.
Hakuna.
Top talent huko.
Tuwajui.
So listen, that's why I'm saying players in the Premier League will players in the Premier League will always be top talent.
Alshanketi.
Why? Because they are playing top football week in, week out. You boss, ile football inacheza Championship, hiyo Al Nassr ikikuja itapigwa bado.
But unajua Portugal kenye tu wanataka tu ni mabao.
True or false? Ngoja.
Hapana.
Championship. Unaona Grimsby?
Portugal hawataki mabao.
Unaona Grimsby?
Portugal wako na talent.
Grimsby ama Coventry walete hiyo first 11 ya Al Nassr inawapiga.
Ya nini?
Sasa kwanza niangalie squad ya Portugal hapa ndo niwaambie wahitaji huo mzee.
Hey, wena.
Ndio mjue.
Portugal.
But continue.
Oh my days, sawa.
Mi ni wa Ronaldo, but I realize
Umesema Grimsby inaweza piga Al Nassr.
mi ni wa Ronaldo, but I realize I can't judge Ronaldo from the performances I see in Saudi because
Aha. Aha.
Bana.
the competition he's facing is work, man.
Here's the thing, I feel kenye Portugal inadai tu sahii ni mabao za susikie.
Hapana. They are not lacking goals. Wacha nikwambie kwa nini wa lack goals.
Zizi mimi nasema huyu jamaa atakuwa hapo hivyo kuwasaidia kufunga mabao ndio wapeleke Portugal mbele.
Hakuna.
These guys have only 8 matches wafike finals, bro.
Aya, wacha nikunini.
8. Kasi sijakosea najua ni 8.
Wacha nikuambie hii squad uone venye goals zinatoka from all over that they don't need huyo jamaa wa Saudi.
Sawa, wacha tucheki. Of course midfield yao iko stacked vizuri. Wako na Vitinha, wako na Joao Neves.
Wacha nianzie tu from zero.
Ehe.
Goalkeeper wako na Jose Sa na bado kuna Rui Silva wa Sporting.
Aha. Yes. Aha.
Sa ni wa Wolves.
Nilikuwa nataka kusema Porto.
Ricardo Velo huyo ni goalkeeper pia.
Ehe.
And then kuna center back
Hapo wako na Diaz.
Inacio, wako na Thomas Araujo, wako na Antonio Silva, Wako na Renato Veiga, wako na Nuno Mendes, wako na Mateus Nunes wa City, wako na Diogo Dalot, wako na Joao Cancelo, wako na Vitinha, wako na Ruben Neves, wako na Samu Costa, wako na Joao Neves,
Ehe. Midfield yao iko vizuri.
wako na Mateus Fernandes huyu wa West Ham, wako na Bruno, wako na Francisco Trincao, wako na Pedro, wako na Ricardo Horta, wako na Gonzalo Guedes, wako na Pedro Neto, wako na Francisco Conceição, wako na Joao Felix, wako na
Wako na Bruno.
Buda.
Ramos,
Umesema hizo jina zote, but they still need Ronaldo.
kuna Paulinho. Azin Kenya nataka kuambia ni angalia hizo majina nimename, uniambie kama hizi score.
Boss, Joao Felix is shit.
Wanaweza funga ndio.
Bao mingi.
Wanaweza funga.
But wewe umesema Joao Felix, we are not dealing with one person at this pale ndani.
Wanaweza funga.
Wanaweza wewe mwenyewe amesema World Cup wamecheza na timu yenye nani ndio aje Giroud kufunga bao.
Wanaweza funga.
So in short, Giroud alikuwa na work off the ball. Work rate yake mingi ilikuwa wapi? Off the ball, link up play. Ronaldo hawezi fanya hizo kazi. Hata unajua Ronaldo hawezi fanya hizo kazi.
Ronaldo naye off the ball hayuko vizuri, of course.
Anataka hizo pass, na kama huwezi work off the ball, you are a liability to the team.
Hiyo naye nimeaccept. Off the ball nimeaccept. Na niko sure players wanatakikana kuwa on and off the ball, all round kuwe on.
Yes, na saa hii huwezi. Na saa hii sana sana game imechange.
Sasa naye ninajua ni yeah.
Defense, attack inaanzia defense huko mbele. Kama nine wako na mawingers hawezi press kuforce errors to the defense and the midfield ya your side, there's nothing you're going to do.
But here's the thing. Kuna kitu moja Roro ako nayo yenye si maplayers wengi kwa hiyo timu hawana. Unajua nini? Ni experience. Si players wengi kwa hiyo timu wako na experience. Maybe kama tutasema experience, maybe tuta mention maybe Jose Sa.
Sawa. Acha kusema experience.
Unajua tunataka captain, bro.
Currently hiyo team iko blessed na Champions League winners, ndio?
Na tuko na Bruno pia. Yeah, for sure.
Champions League winners, eh?
Yeah.
Na sasa bado wametuonyesha why they are Champions League winners.
Ah, bro, tunaongelea World Cup.
Nakuongelesha na come, let me land.
Yeah.
So wako na watu wako na experience.
Yeah.
Wameconfirm haikuwa fluke last season.
Yeah.
Wamekuja tena this time.
Na wameshinda.
So nataka kuniambia winning mentality ama championship mentality hawa say it's not worth kubeba World Cup.
Iko worth ndio, but bro tunahitaji kusukuma zaidi.
Huyo experience yake ako nayo, ameshinda World Cup ngapi?
Sasa ndio anashinda nao wenye wako na experience ya nini?
Hakuna.
Ya champion, bro.
Yeye mwenyewe alisema World Cup is not a big thing to him. Kweli ama uongo?
Nani?
Yeah, he said.
Ronaldo.
Mimi sijasikia hiyo, but it's at this point.
Mnataka kubank on someone who alisema hiyo World Cup si kitu kubwa.
At this point sasa ni ngumu kutetea huyu man jamani.
Akwenda na hiyo goti yake.
At this point ni ngumu kumtetea.
World Cup ni kila kitu bana.
Mimi sikuwa najua hiyo story.
As a footballer kutoka Mathare uende sijui Street of Sao Paulo huko uende wapi? World Cup. World Cup. Unataka kuniambia tu utafavor Champions League than World Cup? Wewe ni duanzi. Wewe ni duanzi. Alisema World Cup si kitu kubwa, ati ni overrated.
Hiyo nayo sikuwa najua, I won't even lie. Mimi nimeisikia saa hii.
Mumsa atakuwa liability portugal. So long as ako hiyo team, our baby.
So, boot bet.
To bet.
To bet.
Hii kitu inaenda France ama Argentina.
No. What Argentina? To bet.
Argentina ama France.
To bet, sir.
Inaenda France ama Argentina.
Messi will also slow down Argentina.
Hawezi, nimekwambia difference ya Messi ni difference yake ni
Messi will also slow down Argentina.
To bet. Messi will slow down.
Okay.
nimesema difference ya Messi ni ana plan, anapanga team. Unaget mse anapanga na mse anapangwa. Mse mwenye anapanga ako important than mse anapangwa.
You know why I'm saying the same thing? It's because fuck, I'm sorry.
Ninja.
The analogy that I've told you about the Saudi thing, iron sharpens iron.
Yeah.
He also plays in a very work team. League, not team, league.
Yeah, it's not nini kitu inaweza sema ati
MLS.
ni kitu bad off. Like nasema umse anajiexpress. Kuna wase wengi wanachezanga ligi hizi zingine.
Yeah.
Wanacheza ligi za local.
Unaona vile huyu boys ana shift. Unaona vile ana shift goal post sahi ikifika Messi ku change ku play local league.
Si shift goalpost. Nataka kusema sijasema, nimesema mtu mwenye ako hapo impact yake iko aje? Una get? Na impact ya mse iko aje? Nikwambia mse anapanga na mse anapangwa. Mtu important ni mse anapanga.
Wacha tuangalie kwanza hiyo Inter Miami, right? Sawa.
Obviously hiyo ligi ni shit najua, but nakwambia intensity ya World Cup na venye Argentina inacheza for him.
Yeah.
Una get?
Yeah.
Wanacheza for him. Portugal hawezi chezea Ronaldo. Hata unajua hawezi bana.
Watamchezea bana. Watamchezea utaona.
Hawezi, hawezi. Kama ungekuwa unaona ile recent friendship wamekuwa wakicheza, ma friendlies yani
Susikie, susikie. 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 Hiyo ni friendlies bro, tunaongea World Cup.
inaanzia hapo.
Susikie.
Hawamtambui.
Susikie, here's the thing.
Tuanze kurap up.
Bruno Oh, sawa. Bruno recently kwa one of the interviews recently, na nasema recently, mnaweza ni correct kama niko wrong. Bruno alisemanga nini? Yeye na Ruben Dias walisemanga nini? We are playing this World Cup for Ronaldo and for Portugal.
Sawa.
Walisema hivyo.
Sawa.
Brother, hii World Cup, wallahi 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 nakwambia.
Do you know who else is playing the game for a player?
The same Bruno mwenye wana nini wanang'ang'aniana naye ball pena atapiga. The same Bruno mwenye wanang'ang'ania naye free kick nani atapiga. Wanamchezea for him.
Susikie, Bruno anajua atakuwa on for the rest of the years, bro.
Huyo jamaa akuwe 12th player, as in yeye ni fan tu hapo. Time ka game kasha kwa inaongezeka 80th minute anaingizwa 70 ku
Hiyo haiwezi fanyika, bro. 80th minute na nini World Cup yake ya mwisho.
Ronaldo ni liability kwa hiyo team. Trust you me.
Hiyo nani ukweli, but hatuwezi sema story ya 70 to 80th minute, bro.
Ni liability. Exactly. Kama hawezi cheza 70 to 80 na ni liability, anataka kuanza game aje?
Ni ngumu kutetea huyu man.
O jamaa tu ahang tu aseme it was a ride, bro.
Haezi young, bro, ngumu.
Anachase tu hizo 1000 goals zake.
Asi atafika.
Hiyo atapewa.
Hiyo anafika.
Boss, unajua tumebakisha goal ngapi?
Lakini World Cup atachukua.
Unajua tumebakisha goal ngapi?
Wacha achukue.
Mbaula ama ni dhate.
Wacha achukue.
27.
Pele ako na 1000 and
27.
Boss,
sijui what.
Jezi namba yangu.
hizo alikuwa anaenda kucheza unaona zile mabao ulikuwa unafunga zile za street.
Zile za street.
Unakumbuka ile ball ya karatasi? That one.
Na ile nimecheza mguu tupu, miguu zinafanya hivi.
Boss, unajua mimi nimefunga bao ngapi primary?
Hiyo ni makosa yake. Yeye ndiye aliweka hizo rules.
Ngo, eh? Buda,
Si hatukuweka hizo rules.
Hata at this point nadhani hadi tumeshinda Roro kufunga mabao za ndeki, bro.
kungekuwa na mtu amerecord the goals I scored in primary.
Msee mpaka anafuata ball, wewe umescore lakini umescore huko nje, so inaenda kiroll kwa goal. Jamaa anatoka huko mbio anakama anaiguza hivi na nywele na nini, shoelaces.
Si ni bao, bro, ni bao.
Ati endeni huko.
Boss,
Ni bao.
Endeni huko.
focusing on the goal. The goal is 1,000 goals.
Tunaangalia bao. Cheki cheki, sisikie.
Achane na World Cup.
Boli imeingia kwa neti jengia.
Imeingia lakini achane na World Cup. Yeye angalia hizo goals zake.
Asante. Hapana bana, haizi achana World Cup.
Kwanza hata tunaomba World Cup tuko group gani? Kama mi si wa Portugal, mi ni wa Germany.
Kama Portugal oh, kama Germany. Wacha tuangalie.
No.
Hey, kuna pia Germany. Team ziko. Team ziko. It will be an entertaining World Cup.
Boss, Germany is shit.
Shida ni wameweka ma teams nyingi sana. Haya, utaona, utaona, utaona.
Au, hiyo nayo mambo alisemanga from the word go for real, man.
Utaona.
Yeah, boss.
Germany ni Germany bana.
My team, what?
Hiyo ni Bayern hapo tunaongelelea, alafu ongeze Florian.
I mean, other than Florian Wirtz and Jamal Musiala, I don't think there's anybody else who can help us in that team.
Florian Wizard Wirtz. Wewe.
But there's a striker. It's called Füllkrug.
Wewe. Wako na team. Germany kuna team.
Ako West Ham.
Hata player wenyu Havertz. Oh, you don't trust in Havertz?
Nah,
Kai? He's the only player who's won a Champions League in that team, ama?
in that team, in the German team, in Arsenal.
Arsenal.
Ngoja, ulikuwa unauliza table
Portugal tuko na nani? Wako na nani?
ako na teams rahisi for sure. Wako na Congo, wako na Colombia na Uzbekistan.
Batoto. Batoto.
Uzbekistan.
Uzbekistan wako na nani huyu jamaa wao wa City anaitwa nani? No defender mambo bali.
CB nimemjua.
Vadia.
Khusanov.
Oh,
Kusana.
Khusanov, Khusanov, Khusanov.
alright,
Kusanova anaenda kushikilia huyo mzee vibaya sana.
Hakuna ngumu, anapigwa hand ya sura.
Guys, so we've sat here. I'm gonna tell you, Uzbekistan and Colombia.
Cheki, Portugal will qualify. Portugal will qualify for the group stage.
Uzbekistan and Colombia and au majamaa Congo. Boss, Ronaldo is anatoka hapo na 9 goals.
Watatoka 9 goals.
Anza kuhesabu 10 10.
9 goals. Ronaldo anatoka na 9 goals.
Boss.
Hat-trick utat.
9 goals.
Boss, kaa tulipiga Spain at
Group stage. Ronaldo anatoka 9 goals group stage. Huyu msee anasema hivyo.
Mi nasema, here's the thing.
yeah.
Mi nasema anatoka na bao ka tatu ama nne.
Hata hatacheza. Nyinyi mnasema atatoka na bao, anatoka bao gani?
Mi game ya kwanza sioni akigusa. Game ya kwanza sioni akigusa.
Jamaa hachezi.
Boss, uboys ameanza kuongea vibaya.
Na hata anaweza kosa kwa squad.
Funga podcast.
Si vibaya, nakwambia tu kweli, huyu jamaa hata anaweza kosa kumake squad.
Hapana, ata make squad bana.
Ka staff.
Eh?
Ka staff.
Ati nini?
Atakuwa ka staff.
Akuweka staff. Uma ni hater, bro. Kwanza nimerealize hivyo. Uma ni hater. Atika staff.
Unajua by the way, audio iko ina record.
Hawezi sema World Cup ni shit ati that's the most overrated tournament, alafu kuja utuambie hapa ati you want to win it.
Walai. Acha kwanza tuangalie.
Kwenda.
Huyu jamaa ni hater. Sasa ndio nimerealize hivyo.
Enda huko.
You wanna win it.
Derailer.
Enda huko.
Wacha hata tufungie hii podcast juu ya story. Uman.
Team Messiah.
Eh? Messiah.
Ali complete football.
Sikia huyu jamaa.
Ali complete football.
Mambo unasemaje? Germany, wa Curacao, Ivory Coast na Ecuador.
Na Germany hapo
Oh, tuko na inaitwa Curacao.
Mimi nasema Curacao.
Wait. Germany, Ecuador, Curacao and
Ivory Coast.
hapo
Ivory Coast.
Hiyo ni
shida ni Ecuador.
Hapo I feel like we will get to the round of 16 for the first time, I think.
Ecuador.
First time or second time?
Since we won. Yeah.
Mimi kama
Most of the teams hizo big big zita qualify hiyo nini.
But
Unajua teams ziko mingi zime spread you out.
Kuna ingine hatari.
listen.
Pool of death ni gani?
Pool of Death ilikuwa group J. Ilikuwa group J.
No, I can't remember.
Na I think ilikuwa group A, group J.
The one that has USA, Israel, Russia.
Acha niangalie. I think kulikuwa na
Yes, pool of death.
Boss, au itabidi tumewaletea
Ah, jui ball.
I think kulikuwa na Mexico, South Africa, South Korea na Czech Republic.
military yao.
Niyo?
I think ni hii inaweza kuwa group of death walai.
Niyo ndo deadly pekee.
Ah, hizi zingine kuna Canada, hapana. Brazil, Morocco, Scotland, Haiti, USA, Paraguay, Australia, Netherlands, Japan, Sweden, Tunisia,
Eh? Netherlands?
Japan, Tunisia, Sweden.
Eh, hiyo ndio group of death.
Hiyo ni group of death.
Hiyo ni group of death.
Oh yeah, by the way. Unajua kila sana shinda nikiconfuse China na Japan.
Hiyo ni group of death. Hiyo ni team strong.
Lakini pia group A si mchezo.
Na France yao iko aje?
Eh? France. Ah, France yao ilikuwa rahisi bro. Yao ikukuwa ngumu.
Na Spain?
Spain, Cape Verde, ash buddies. Saudi Arabia na Uruguay.
Ah.
Check it. By the way, on 4th ama 3rd June, I'll be a guest on this podcast.
Huh? Eh.
Nisha book. Stop.
Sawa, sawa. Kwa sababu Arsenal inashinda, sikia. Anyway, group A iko na Mexico, South Africa, South Korea na Czech Republic.
Ata cancel tu.
No, see, Arsenal is
South Africa number 1.
so. Abu, give me 5 players from South Africa.
Bafana, Bafana. Bafechu brothers.
5 players. Hey.
Don't say ule mtu.
What? Nini mbona hutaki niseme?
Don't say that Mofokeng.
Mbona hutaki niseme Mofokeng bro?
Don't say him. Say another person. Say another person.
Mbona hutaki niseme Mofokeng?
Say another person.
Nikisema Mofokeng ndio nitapata aura.
Useme Mofokeng.
Mbona?
Sema mwingine. Sema five other people.
Mbona niseme Mofokeng?
Makumi ana watch, by the way. Tabitha.
Najua makumi ana watch, lakini unajua sasa nimeongea sana mpaka niko na memory loss, umeniambukiza.
We, Tabitha. No, kate hii reel. Tabitha.
Yeah.
Nataka aseme 5 plus na aseme Mofokeng. Sawa.
Nitasema. Lakini sasa nimepata memory ya goldfish juu nimetetea Roro sana hapa hivi.
Sawa. Don't say Mofokeng 1.
Sisemi, nitasema baadaye. Sisemi sasa nimetetea Roro sana.
Sure.
Bafana, Bafana.
Aje.
Mimi nawajua.
Sisikie.
We tunajua huyu ndo nilikuwa nataka.
Mimi nawajua ni venye nimewasahau saa hii bro.
Wako na jina ngumu, sema tu kweli.
Hapana, wana jina ngumu, wako na majina deadly.
Sawa.
Lakini naogopa pia kung'oi masaa ingine.
Ah.
Lakini tutawasema, mimi nawajua, tutawasema.
Okay, guys, this guy is taking long to cut this podcast.
Ni rahisi.
Tufunge basi, tufunge.
So it has been me, the Black Mamba. I have my friend here, Otis, outgoing Premier League champion. And on our far right, we have the Minister of Security.
The goat! The goat! Hey, hey.
The Security Minister.
Okay.
Anaitwaje? Anaitangwaje?
Haujui Minister of Security bro. Ni fala, we jua ni fala.
Walichenjiwa boss cut.
Murkomen. We have Kipchumba Murkomen there.
Sema Zoza.
Si zoza.